Watu wawili wamejeruhiwa akiwemo mwanafunzi wa shule ya msingi katika eneo la Yatya katika kaunti ya Baringo kufuatia shambulizi la kijambazi licha ya oparesheni kali ya maafisa wa usalama inayoendelea katika eneo hilo. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Hospitalini Marigat, kaunti ya Baringo. Hawa ni waathiriwa wa shambulizi la hivi punde zaidi la ujangili, mmoja akiwa mwanafunzi aliyepigwa risasi katika shambulizi la kijambazi lililosababisha kuibwa kwa mifugo 42.
Ng'ombe ilienda na mchungaji kauawa, mbuzi ilienda juzi juzi na iko katikati. Ukipatia watu ya operation those who has those animals, si inameswa tu inanyamaza. Sasa kama saa hii mimi sina hata mbuzi, hata mtoto ya mbuzi uone sina.
Hezron Kandie aliyekuwa malishoni na kijana aliyepigwa risasi alituarifu kuwa majambazi walikuwa wamejificha vichakani na kuanza kufyatua risasi.
Na wao wachangili wanajua askari wakikuja wanapata barabara. Hawatapita kwa msituni. Hata sasa ile hii ng'ombe ilikuwa naenda, si walikuwa naona tu askari, walikuwa naona hii askari wanaenda. Na wako naacha kupiga risasi. Hakuwa naacha. Walipoenda tu hivyo wakapamia. Sisi tukiwa huko hatujawahi kuona hawa. Hatujawahi ona hawa. Magaidi tunasikia tu kwa redio iko.
Musa Chesire naye ambaye pia alipigwa risasi alikuwa miongoni mwa watatu waliokuwa malishoni. Anasema kuwa milio ya risasi iliwafanya kukimbia wasijue wendako.
Sisi sasa mpaka mimi nakaa kuchanganyikiwa. Mpaka mimi nakimbia tena kwenda Mandei, kakutana Pokot. Kapika mimi rasi hivyo. Ya. Mpaka mimi naamua tena kutoroka kwenda mahali pengine.
Shambulizi hili linajiri siku tatu baada ya mtu mmoja kuuawa na mifugo wapatao 200 kuibwa katika eneo la Kagir, kaunti ya Baringo. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, watu wawili waliuawa katika mashambulizi tofauti na watu wanaoaminika kuwa majambazi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.